Refresh.
Anyways, so kesi turudi kitaani, walimwengu hawawezi kuacha salama Coy pamoja na Esma Platnumz, na hapa tupo na walimwengu wakimzungumzia Esma Platnumz, wana lipi la kumshauri kuhusu mahusiano yake mapya na mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii recent.
Na kiukweli mi na kwa upande wangu ni sawa, kwa sababu huwezi kukaa bila mahusiano.
Ningependa tu kumshauri kwanza, yeye kama yeye awe mwaminifu, alafu kingine asimfuatilie sana mwanaume.
Maana anamfahamu mpaka ameamua kumweka wazi, kwa sababu sio kweli kwa kipindi chote alikuwa kwamba hana mahusiano, ila mpaka ameamua kumweka wazi, stiri ameona ni sahihi kwake.
Ishu ya Esma kama hivyo tunajua, yani siku mbili ana mwanaume, siku mbili ameachwa, inakuwa sio kweli, hajafanya vizuri.
Unamshauri nini?
Namshauri tu kama alikuwa kweli yuko kwenye hayo mahusiano, anaona huyo mwanaume amemfaa, angeenda tu kutambulisha nyumbani, basi ni swala la ndoa lingepita.
Kwanza namshauri kwa sababu ni mwanaume ambaye amemchagua, amheshimu.
Namshauri tu atulie, wapendane hivyo, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye labda utasema wa peke yako, hakuna kitu kama hicho.
Tunamuombea tu iwe heri.
Isiyo nini sasa?
Wasiachane tena. Waweze kudumu, kama ni kwenye ndoa waweze kudumu.
Muoane jamani, muolewe. Jambo la heri lipite. Kila siku hizi mambo tumechoka jamani.
African Boy Brand Sinza Africa sana. Baba, design mpya zimedondoka, t-shirt, jeans. Mimi nimepiga pensi African Boy, t-shirt African Boy. So na wewe pia kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa African Boy, wa follow Instagram African Boy Brand Sinza Africa sana. Ni follow Instagram mimi sasa Due Santana D120.
Refresh.